Wakikuuliza kipi cha kufanya, sema jina la Thomas Ulimwengu. Wakati tumeketi chini ya mti mkubwa, wimbi la watu wengi tukisikiliza kwenye redio yetu, hata umeme haukuweza kufanikiwa kupita kijijini kwetu kipindi hiko. Ilikuwa mechi ya Tanzania dhidi ya Chad kufuzu Brazil mwaka 2014 kwenye michuano ya kombe la dunia. Pamoja na Tanzania kushinda mabao 2-1, kulikuwa na jina lake kila sehemu. Watu wote walizungumza ubora wa Thomas Ulimwengu. Hata kijijini kwetu kila mtu alibaki akisema ubora wake. Pamoja na kutajwa kuwa miongoni mwa wachezaji bora na watu wengi walitabiri makubwa kwa Thomas Ulimwengu ndani ya maisha yake katika klabu ya TP Mazembe yalikuwa bora sana, na pamoja kwenda Ulaya hakuweza kufanikiwa sana. Kuna nyakati Tanzania walipunguza tumaini kabisa na uwezo wa Ulimwengu. Kuna nyakati Tanzania walihitaji ubora wa Thomas Ulimwengu, na changamoto alizozipitia bado alibaki kuwa bora. Nikakumbuka kipindi jeshi la Marekani wananasa mawasiliano ya gaidi wao mkubwa Osama bin Laden. Yeye hakupata mshtuko sana, alisema maneno machache tu, "If you live like you are in the past, the future will never find you." Ukiishi kama upo nyakati za zamani, basi kesho haitokusumbua. Aliwasumbua sana kumpata hadi taarifa za kifo chake zilivyopatikana. Pamoja na kifo chake, bado ujumbe wa kuishi kama tupo zama za zamani ulikuwa ujumbe bora sana, sio jamii ya ugaidi, bali katika maisha yetu ya kawaida. Nimekumbuka maisha ya Ulimwengu. Anaishi katika taifa linalopenda watu wanaofaulu. Kwetu mtu wa kwanza ndio anaonekana kuwa bora zaidi. Mchezaji asiyefeli anaonekana sio bora. Bado Ulimwengu hakuchoka. Pamoja na jina la Thomas Ulimwengu kutokuimbwa sana hapa kwetu, bado hajachoka, bado hajakata tamaa kuonyesha ubora wake pale jijini Lubumbashi wakati anacheza katika klabu ya TP Mazembe. Mwaka huo wakala wa MVH Sports Jibril Gueye alizungumza kuhusu wachezaji wake: "Nina wachezaji bora wasiokata tamaa, Ulimwengu Thomas akiwemo." Katika wachezaji bora wasiokata tamaa huwezi kukakosa kumtaja. Kacheza miaka zaidi ya 6 nje ya Tanzania, sio kazi ndogo, inahitaji uvumilivu, juhudi na busara pana kama Thomas Ulimwengu. Wakikuuliza kipi cha kufanya, taja jina la Thomas Ulimwengu. Wakikuuliza namna ya kudumu katika soka la kulipwa nje ya Tanzania, sema jina la Thomas Ulimwengu. Mimi naitwa Kelvin CJ Junior.